Fahamu Deng Xiaoping, mrisi wa Mao aliyebadilisha serikali ya China. Huyu ndiye baba wa uchumi wa China, ndiye aliyeasisi, aliyejenga na kusimamia ipasavyo misingi ya mfumo wa uchumi wa soko huria na kufanya mageuzi mengi sana yanayoifanya leo hii China kuwa dola kuu la pili kwa uchumi baada ya Marekani na hata kutishia kuipiku Marekani. Waswahili wana msemo mmoja unaosema hivi, ukiona vyaelea ujue vimeundwa. Kwa hivyo ukiona China kisasa namna inavyomeremeta, basi tambua kuwa kuna kazi nzuri iliyofanywa na Deng Xiaoping. Huyu mzee kwa mambo makubwa aliyoyafanya katika kipindi cha uongozi wake, imefikia hatua dunia nzima inamtambua kama mbunifu wa China ya kisasa. Naam, ni huyu ndiye aliyeifungua China na akaifunga pia. China ilikuwaje hapo kabla? Tarehe 1 Oktoba mwaka wa 1949, Mao Tse-tung alitangazwa kuanzishwa kwa Jamhuri ya Watu wa China, nchi ya chama kimoja. Katika kipindi chote cha utawala wake, mwenyekiti Mao aliongoza China katika misingi ya kijamaa, akifanya maamuzi mengi magumu kupitia kampeni mbalimbali zilizokwenda sambamba na mipango ya muda mrefu na muda mfupi. Lengo lilikuwa ni kuibadilisha China kutoka taifa lenye kutegemea kilimo pekee na kuwa taifa la viwanda. Miongoni mwa kampeni hizo ni kampeni dhidi ya wapinzani wa mfumo wa kijamaa katika kile kilichoitwa mapinduzi ya utamaduni, ikilenga kuwamaliza kabisa wafuasi wa chama cha Kuomintang, wafanyabiashara matajiri na wanasiasa, ambapo watu 2,600,000 walikamatwa, watu 1,300,000 walitupwa magerezani. Katika kampeni hii watu 700,000 waliuawa na wengine kwa maelfu kulazimika kukimbilia Taiwan. Baada ya kukamilika kwa kampeni dhidi ya wapinzani wa sera ya kijamaa, mwenyekiti Mao alianzisha kampeni kubwa ya mageuzi ya umiliki wa ardhi iliyoitwa Tugai, Chinese Land Reform Movement, iliyohusika na utaifishaji wa ardhi, yakihusika mashamba na majengo yaliyokuwa yakimilikiwa na watu binafsi. Lengo la kampeni hii lilikuwa ni kupambana na ukosefu wa usawa wa kiuchumi, kwani wakulima matajiri ambao walikuwa na 10% tu ya Wachina wote walimiliki 80% ya ardhi yote yenye rutuba, huku wakulima wadogo ambao ni 90% wakimiliki 20% tu ya ardhi yote. Mao aliwapokonya umiliki wa mashamba wakulima matajiri na kuyagawa kwa wakulima masikini, ambapo jumla ya wakulima masikini milioni 3 walipewa 45% ya ardhi yote iliyokuwa ikimilikiwa na wakulima matajiri. Ni kampeni iliyofanywa katika hali ya kutisha, kwani wamiliki wa ardhi na nyumba waliuawa kwa kushambuliwa na wakulima wadogo pamoja na wapangaji wao, huku wengine wakilazimika kuikimbia China bara na kuhamia Taiwan. Miaka 9 baadaye, mwaka wa 1958, Mao alianzisha kampeni nyingine ngumu iliyojulikana kama hatua kubwa kuelekea mbele, The Great Leap Forward, ambapo watu waliondolewa kwenye mashamba yao binafsi na kuhamishwa kwenye mashamba ujamaa. Kilimo katika mashamba binafsi kilipigwa marufuku, huku mamilioni ya wakulima wengine wakilazimishwa kuachana na kilimo na kufanya kazi kwenye viwanda vya uzalishaji wa chuma, kwani uzalishaji wa chuma ulipewa kipaumbele kama hitaji muhimu kwa maendeleo ya uchumi wa viwanda. Kutokana na mageuzi hayo, hali ya uzalishaji ya chakula ilipungua kati ya mwaka wa 1958 hadi 1962 kutokana na sekta ya kilimo kuyumba, hivyo kupelekea China kuingia kwenye janga kubwa la njaa. Licha ya matokeo chanya hapo baadaye, madhara makubwa yaliyosababishwa na kampeni hii katika miaka mitatu ya mwanzo ni kuibuka kwa janga kubwa la njaa kati ya mwaka wa 1958 hadi 1962 lililopelekea vifo vya watu milioni 15 kwa mujibu wa takwimu rasmi za serikali ya China. Ni maamuzi hayo magumu yaliyomwezesha mwenyekiti Mao kujenga uchumi wa China kwa mpangilio, kuibadilisha China kwa nchi ya viwanda, huku akiwezesha wananchi kushiriki kikamilifu katika ujenzi wa nchi na kufanikiwa kuondoa tofauti kubwa ya kipato baina ya wenye nacho na wasiokuwa nacho. Ni mafanikio yaliyoacha majeraha makubwa miongoni mwa Wachina, huku utawala wake ukipelekea China kutengwa na jamii ya kimataifa, hasa mataifa ya Ulaya Magharibi na Marekani. China chini ya uongozi wa Deng. Muda mfupi baada ya kushika hatamu ya kuongoza China mnamo tarehe 22 Disemba 1978, Deng alianzisha mkakati uliopewa jina la kuondoa machafuko na kurudi katika hali ya kawaida, akikusudia kurekebisha matatizo ya kiuchumi na kijamii yaliyotokana na sera ya mapinduzi ya utamaduni iliyotelekezwa kipindi cha utawala wa Mao Tse-tung. Alifanyia marekebisho sera ya uchumi wa kijamaa iliyotekelezwa na Mao kwa kuanzisha jamaa mpya unaoendana na mazingira ya China katika kile kilichoitwa sera uchumi wa mchanganyiko, mixed economic, ambapo baadaye mnamo mwaka wa 1992 Mrisi wake Jiang Zemin aliibadilisha jina na kuita sera ya kijamaa ya uchumi wa soko, Socialist Market Economic. Hata hivyo, wachambuzi wa masuala ya kiuchumi waliitambua kama sera ubepari wa kidola, state capitalism. Ni hapo ndipo alipoifungua China kwa uwekezaji wa kigeni na kuondoa vizuizi vingine vya kibiashara, huku serikali ikiendelea kushikilia njia kuu za uchumi, wakati huo huo ikishirikiana kwa karibu na makampuni binafsi makubwa yanayomilikiwa na matajiri wazawa kama Huawei, ZTE, Lenovo na Alibaba. Uwekezaji mkubwa wa makampuni kutoka nje hasa barani Ulaya na Marekani umeshika kasi kutokana na uhakika wa malighafi, soko na nguvu kazi. Licha ya sera yake kukabiliwa na upinzani mkubwa kutoka kwa wahafidhina ndani ya chama, lakini imefanikiwa sana kuifanya China kuwa mojawapo wa mataifa yenye uchumi imara. Pamoja na mafanikio makubwa aliyoyapata, utawala wake unakumbukwa zaidi kwa ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ikiwemo ukandamizaji wa uhuru na kujieleza. Nguvu kubwa iliyotumika kusambaratisha waandamanaji waliokusanyika katika uwanja wa Tiananmen, Tiananmen Square, jijini Beijing Juni 4 mwaka wa 1989 wakidai demokrasia na uhuru wa kujielezea, ilipelekea vifo vya mamia kwa maelfu ya waandamanaji hao na hivyo kutia doa utawala wake mbele ya jumuiya ya kimataifa. Walichosahau waandamanaji waliokuwa wakiungwa mkono na mataifa ya Ulaya Magharibi na Marekani ni kwamba Deng Xiaoping aliruhusu demokrasia ya uchumi na hakutaka demokrasia ya siasa. Huyu ndiyo Deng Xiaoping. Alizaliwa tarehe 27 Agosti mwaka wa 1904 katika kijiji cha Paifang kwenye mji wa Xiaxing, jimbo la Sichuan. Ni mtoto kutoka familia ya wasomi iliyokuwa na hali nzuri kimaisha, akitumia jina la Shishian katika enzi za utoto wake. Baba yake Mzee Deng Weiming alikuwa msomi wa sheria na sayansi ya siasa. Mama yake aliyejulikana kwa jina la Dan na alifariki akimwacha mwanawe wa mwisho Deng akiwa bado kijana mdogo. Mwaka wa 1920 baada ya kumaliza elimu ya msingi katika shule ya Chongping, akiwa kijana mdogo mwenye umri wa miaka 16, Deng Xiaoping na vijana wenzake 80 walisoma shule moja, walipanda meli kuelekea Ufaransa kwa lengo la kujiendeleza kimasomo. Ikumbukwe kuwa Ufaransa ni taifa la kwanza barani Ulaya kupokea wahamiaji kutoka China. Nchini Ufaransa mambo hayakuwa sawa kama alivyokuwa ametarajia, kwani alijikuta akitumia muda wake mwingi kufanya kazi, zaidi kazi ambazo hazikuwa na ujuzi kama vile vibarua kwenye viwanda vya magari na chuma, hadi kazi za kuwasaidia wapishi kwenye migahawa. Kwani hali ya uchumi barani Ulaya na duniani kwa ujumla haikuwa nzuri kwa wakati huo kutokana na athari zilizotokana na vita kuu ya kwanza ya dunia. Hata familia yake huko China haikuwa na uwezo wa kumtumia ada, hivyo alitumia mshahara mdogo alioupata kujilipia ada ya shule middle school huko Charlton jijini Paris. Kipindi cha miaka 5 alichotumia kwenye masomo yake huko Ufaransa kutoka umri wa miaka 16 hadi 21 kilibadilisha fikra zake kutoka kwenye kundi la vijana wazalendo na kuwa mfuasi wa itikadi ya Karl Marx, Marxist ideology. Ni hapo ndipo alipokuwa mwanzo wa kufuata nadharia za kijamaa na kimapinduzi, akizisambaza kwa vijana raia wa China waliokuwa masomoni barani Ulaya kupitia makala alizokuwa akiandika kwenye jarida la Nuru Nyekundu, Red Light, jarida lililoanzishwa mahususi kuwawezesha Wachina waliokuwa wakiishi kwenye mataifa ya Ubelgiji, Ujerumani na Ufaransa kujifunza nadharia za kizalendo kwa taifa lao. Kiwango cha fikra pevu kilianza kuongezeka miongoni mwa wanafunzi wa Kichina barani Ulaya, kwani wengi walianza kuamini katika nadharia ya kijamaa. Chini ya ushawishi wa wakubwa zake kama vile Zhou Enlai na Shao Xiang, Deng Xiaoping alianza kujifunza itikadi za kijamaa na kufanya propaganda za kisiasa. Mwaka wa 1922 alijiunga na jumuiya ya vijana ya chama cha kijamaa cha China barani Ulaya, na mwaka wa 1924 alijiunga rasmi na chama cha kijamaa cha China, Chinese Communist Party CCP, na kuwa mmojawapo wa viongozi wa tawi kuu la vijana la chama barani Ulaya. Mwaka wa 1926 Deng Xiaoping na kundi la vijana wenzake wa chama cha kijamaa waliondoka Ufaransa kuelekea Moscow nchini Urusi, yani Soviet Union, na kujiunga na chuo kikuu cha kijamaa cha Taylor of the East KUTV kabla ya kuhamishiwa kwenye chuo kikuu cha Sun Yat-sen, chuo kilichopewa jina kwa heshima ya muasisi wa mapinduzi ya China. Huyu alikuwa mwanafalsafa, mwanafizikia na mwanasiasa aliongoza mapinduzi dhidi ya utawala wa kinasaba wa Qing, Qing Dynasty. Sun Yat-sen ndiye rais wa kwanza wa Jamhuri ya Watu wa China na kiongozi wa kwanza wa chama tawala cha Kuomintang, Nationalist Party of China.
Huko nchini Taiwan anatambulika kama baba wa taifa. Baada ya miaka 6 kuwa nje ya nchi yake, hatimaye Deng alirejea China mwaka wa 1927 akitokea Urusi, Soviet Union. Alirejea kipindi ambacho hapakuwa tena na ushirikiano baina ya chama cha kijamaa CCP na chama tawala cha Kuomintang, ambapo hali ya kisiasa ilikuwa tete, huku taifa likielekea kugawanyika baina ya wafuasi wa sera za kijamaa na kibepari kutokana na vita vya kiraia. Alipata mafunzo ya kijeshi na kuwa miongoni mwa wapiganaji wa jeshi la chama cha kijamaa ambalo baadaye lilibadilishwa jina na kuitwa Jeshi la Ukombozi la Watu wa China. Baada ya chama cha kijamaa kupata ushindi dhidi ya chama cha Kuomintang na Mao Zedong kutangaza kuanzisha Jamhuri ya Watu wa China mnamo mwaka wa 1949, Deng Xiaoping alipanda ngazi mbalimbali ndani ya chama, serikalini na jeshini, kuanzia katibu mkuu wa chama cha kijamaa CCP kwa nyakati tofauti mpaka mwaka wa 1956, waziri wa fedha kuanzia mwaka wa 1953 mpaka 1954, mkuu wa jeshi la China kati ya mwaka wa 1975 mpaka 1980, naibu waziri mkuu kutokea mwaka wa 1977 mpaka 1978 na hatimaye rais wa China kuanzia mwaka wa 1978 mpaka 1989. Alifariki tarehe 19 Februari mwaka wa 1997 akiwa na umri wa miaka 92 kwa ugonjwa wa mapafu na ugonjwa wa kutetemeka mwili pasina hiari unaojulikana kama Parkinson. Alikuwa baba wa watoto watano aliozaa na mke wake Zhou Lin. Msiba wake uliombolezwa kitaifa kwa muda wa wiki moja, huku bendera zikipepea nusu mlingoti. Viungo vyake vyote vya mwili vilitumika katika utafiti wa matibabu. Mwili wake ulichomwa moto na majivu yake yalitawanywa katika bahari kama alivyoelekeza kabla ya kifo chake. Na huyu ndiye Deng Xiaoping, mlisi wa Mao aliyebadilisha China kwa China ilivyo leo hii.